Yesu Kristo asifiwe. Nasema Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni asubuhi njema Mungu ametupatia kukua katika nyumba yake. Ni privilege. Sababu kulala na kuamuka haiko ya kila mtu. Ukiona unaona asubuhi, pambazuko la asubuhi ni si kitu ya kumshukuru Mungu. Amena. Kama vile mmesikia naitwa Mama Angela, ama Pastor Angel. Mimi ni mke wa Pastor Eric. Tuko na watoto wengi na tunatokezea Kampala. Sitakosa kumshukuru Pastor mahali hapa, baba yetu ambaye alitupatia nafasi hii. Naamini wiki hii mmebarikiwa na sisi tulibarikiwa zaidi kabisa. Papa, merci na Mungu akubariki, na baraza lote Mungu awabariki. Na sitakosa kukushukuru wewe ambaye umekuja asubuhi ya leo, Mungu akubariki. Ni siku njema Mungu ametupatia. Sitakosa kushukuru mume wangu pia ambaye alitamani nimsindikize kwa Injili. Ni privilege kabambi kabisa. Nashukuru Mungu kwa kulinda watoto wangu. Jana niliongea nao, kumbe walikuwa wagonjwa wawili, lakini nashukuru Mungu wako wazima. Mungu wetu ni mponyaji, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni wa haki, Mungu anatendaka mambo makubwa tena ya ajabu. Asante, tunaenda katika neno la Mungu bila kupoteza wakati, katika kitabu cha Luka sura yake ya 10 mstari wake wa 25 mpaka 37, 25 mpaka 35. Luc chapitre 10 verset 25 à 37. La parole de Dieu inatuambia hivi: Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, naye alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dirani mbili, akamupa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Amen. Tunataka kusoma sije yetu ya siku ya leo, nasema enda na wewe ufanye hivyo. Enda na wewe ufanye hivyo. Hapa tunasoma kwa ajili ya Msamaria mwema, mahali Yesu anapeana mfano. Kulikuwa huu mwanasheria ambaye alikuja mbele za Yesu na kumwambia, nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa Mungu? Mara nyingi sisi kama wanadamu tunapenda vya kufanya. Tunataka vya kufanya. Nifanye nini? Nifanye nini? Kitu ya kwanza ambayo inabidi ujue sio kazi, ni kuamini. Kuona ufalme wa Mungu sio kutenda. Maana neno la Mungu linasema tuliokoka si kwa matendo yetu mazuri, ili mtu yeyote asije akajisifu. Tumeokolewa kwa neema. Lakini mara nyingi watu wanataka kufanya matendo yao ndiyo wafanye wakubalike mbele za Mungu.
Hakuna mtu ambaye matendo yake inaweza kumkubalisha mbele za Mungu. Yesu alimaliza yote msalabani na akakuja kwa ajili yetu, akamwaga damu yake, akamaliza yote, akakufa nafasi yetu, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu akakubali kufanyika dhambi ili wewe na mimi tufanyike wenye haki. Akakubali kuchukua mateso yetu, akakubali kuchukua laana zetu, akapigwa ili tupate kuponywa, akafanyika maskini ili tupate kutajirika. Alifanyika yote kwa ajili yako mimi na wewe ili tupate kuwa wenye haki. Sisi ni wenye haki sio kwa matendo yetu mazuri. Sisi ni wenye haki kupitia kazi ya msalaba. Yesu alifanya yote kwa ajili yangu na yako. Kama hangelifanya ile hatungeliweza. Maana watu walijaribu sheria na sheria iliwaangusha. Walijaribu kupima ili na ile, hata ufanye 99.9, ukishindwa 0.1 bado unashindwa. Hakuna wezaye isipokuwa kazi ya Yesu. Nataka mtu ashangilie kazi ya Yesu. Nataka mtu ashangilie yale ambayo Yesu amefanya. Kama Yesu hangelikufa hatungelisimama, hatungelikuwa jinsi ilivyo kama sio kazi ya Yesu. Tunashukuru kazi ya msalaba. Haleluya. Huyu Yesu alikubali yote, lakini huyu mwanasheria anataka kuonesha nifanye nini. Yesu akamwambia, umesoma maandiko? Aseme nilijua tangu zamani na nimekuwa nikiitenda. Unajua, unaweza jua kitu na unaweza kuitenda, lakini hautakubaliwa na Mungu. Kujua neno, kuna wengi wanaifanya juu ya kuimpressione watu wapate kufurahi, mtu fulani aliimba, mtu fulani alihubiri, mtu fulani aliomba, lakini kama haufanye kulingana na mapenzi ya Mungu bado ni bure. Akamwambia, umefanya yote, najua umupende Mungu Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Esko najua kumpenda Mungu kwa moyo wako inamaanisha nini? Ya kwamba unamfanya Mungu akuwe wa kwanza. Nilisemesha, tunaona nilikuwa nafundisha mapambazuko, nikasema watu wengi wanafikiria kumpenda Mungu ni kukuja kuimba, ni kukuja kufanya kazi kanisani, lakini Mungu huwa anaanzia nyumbani. Kazi ya Mungu inaanzia nyumbani. Kazi ya Mungu inaanzia kwa jamaa zetu. Kazi ya Mungu inaanzia kwa jirani. Hautasema nampenda Mungu usiyemuona alafu mchukie jirani yako ambao mnakaa na yeye. Inabidi mtu unampenda voisin yako, unampenda mume wako, unamtii, unapenda watoto wako, unawafurahia. Wanasikia bien kukuwa na mzazi kama wewe. Watoto wazazi wanafurahia kukuwa na mtoto kama wewe. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Ndio tunakuja kuiextend kanisani, lakini inaanziaka nyumbani. Mungu atusaidie. Yesu akapana mfano, alafu akamwambia na jirani yangu ni nani? Ndio akaanza kumwambia gisi kulikuwa mtu ambaye alikuwa anashuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Huko njiani akakutana na wabaya. Hawa wabaya wakampiga, wakamvua nguo, wakampiga, wakamwacha nusu mufu. Alafu bahati nzuri ama mbaya, mtu mwenye alipita wa kwanza alikuwa kuhani. Lakini kuhani akasema niko na shughuli zangu kanisani, mimi nampenda Mungu, yenye hii mimi sitaki kujua. Kwanza sijue itadame yake, sijue nini nilituma namupiga. Pourquoi nipoteze wakati? Mimi ndio ninaenda simamia ibada, mimi ndio ninaenda simamia maombi, mimi ndio mimi naenda kufundisha, mimi ndio mimi naenda kuimba. Nipoteze wakati yangu kwa mtu mwenye sijue, alafu nirate kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inafanyikaka mahali pote. Huyu alisahau ya kwamba kazi ya Mungu inaanzia hapa kwa jirani yake mwenye hajui, akamwangalia. Ingelikuwa huyo mtu alikuwa macho ameona, saa yenye aliona kuhani angeanza shukuru, sitakufa tena. Kuhani amepita, sitakufa tena. Pastere ndio ule, sitakufa tena. Malheureusement akamwona gisi anamwangalia kwa umbali tu, alafu akapita akaenda. Mtu wa pili alikuwa Mlawi. Mlawi naye akamwangalia vile vile, naye akasema niko na shughuli za mingi, sina wakati ya kupoteza, niko na vya mingi vya kumfanyizia Mungu. Basi tujue Mungu anatumika katika watu. Tukijua hiyo tutatumikia Mungu vizuri. Tukijua ya kwamba Mungu anapatikana ndani ya watu, tutatumikia Mungu vizuri. Lakini tunafikiria Mungu ni wa kanisani, Mungu ni wa ibadani, Mungu ni wa nani kanisani. Mungu wako mahali pote.
Unaweza kuwa wewe ni daktari, unapotunza watu uko unatumikia Mungu. Unaweza kuwa wewe ni bose mahali uko unatufanyizia watu vizuri, uko unatumikia Mungu. Partout où nous sommes, nous sommes en train de servir Dieu. Dans nos services, tuna représenter Dieu mahali tunapokuwa. Haleluya. Alafu akasema kulikuwa pia Msamaria mwema. Huyo Msamaria mwema naye alikuwa na shughuli kama zingine. Alikuwa na shughuli kama zingine. Na kitu mbele niingie kwa Msamaria mwema ni kwamba kuna watu ambao wamewekwa kando. Kuna watu ambao dini imewaweka kando, culture imewaweka kando, tabia zao mbaya zimewaweka kando, mtu hataki kuwasogelea. Kwa bahati mbaya mtu anaweza ingia kwa kanisa, ukimwangalia kwa kichwa mpaka kwa miguu unasema huyu haistahili kuingia mkanisa. Kuna makanisa wanarudisha watu sababu ya jinsi wanavaa. Naambia hapana, hautaingia, mrudie uende uvae vizuri. Na haujue kwamba kanisa inapokea watu wote. Kuna watu wamewekwa kando, watu wamewasahau. Dini imesema huyu ako make ni nile, huyu hastahili tena katika ufalme wa Mungu. Wewe ni nani kujua nani ambaye anastahili, nani ambaye hastahili? Mungu hatuhukumu. Na kumbuka mwanamke huyo ambao aliyemleta kwa Yesu, ambaye wakasema sheria inasema unapopata mtu akifanya uzinifu anapigwa kwa mawe. Na mimi najiuliza hiyo siku, eske alikuwa mwanamke yeye pekee, mwanaume alikuwa wapi? Ba mamae, Mungu anatutosha mbali. Mungu anatutosha mbali. Wakaacha huyo papa akajiendea yake, mama njo wakavana, akampeleka kwa Yesu, akasema Yesu, kulingana na sheria huyu mama inabidi anapigwa mawe anakufa. Sijui unasema nini. Yesu akainama chini, akaanza kuandika kwa udongo. Akainama akaandika kwa udongo. Alafu akasimama akawaambia, mwenye hajawahi fanya dhambi awe wa kwanza kumupiga mawe. Kila mtu akaanza kumbuka zake. Hey, hawako ni bana tu, si huyu ndio wanabana yangu na mimi nilifanya, lakini hakuna mwenye alijua. Mumua mumua zamiri ndio mtu. Mumua mumua akaanza toka, anatia na alikosha kwa nalijua akabambi, anaitia tu chini silencieusement na anapita. Anatia chini silencieusement, bote wakaisha. Yesu akaambia huyo mama, wasitaki wako wako wapi? Ndio sali angalia akasema hawako tena. Nampenda Yesu. Hakumhukumu huyo mama, akamwambia hata mimi sikuhukumu, hata mimi sikukondane, lakini kitu mwana kwambia ondoka na usitende dhambi tena. Je te dis que Dieu ne nous condamne jamais. Mungu hakuhukumu. Il nous aime malgré nos fautes et nos faiblesses. Mungu haangalie unyonge wetu, Mungu haangalie udhaifu wetu. Maana katika Warumi 5 maana anasema alitupenda na akatufilia kabla tulikuwa tukingali wenye dhambi. Huyu Mungu anakupenda zaidi ya mama yako. Mungu anakupenda zaidi ya jirani yako. Mungu anakupenda zaidi ya makosa yako. Huyu Mungu haangalii chochote kile ndio akupende, maana yeye hana tu upendo, lakini yeye ni upendo. Akasema mimi sikuhukumu mwanamke, sikuhukumu we mama, sikuhukumu. Simama lakini usitende dhambi tena. Lakini mara ngapi sisi tunawahukumu watu? Na neno la Mungu linasema hukumu ni ya Mungu. Kuna historia mwingine, pastor alikuwa na kanisa kubwa kabisa, kanisa kubwa. Hiyo siku akajidegize, akavala nguo za kupasuka, akapakapaka vitu yenye hakuna mtu atamreconnaître. Akaingia pale ku mulango. Shemasi akasema hapana, hautaingia humo, hautaingia humo, hautaingia humo. Pastor akaforce, akaita wengine wajaribu kumfukuza, hautaingia mkanisa, ni mahali patakatifu. Pastor akajikaza mpaka akaingia na akaenda kule mbele akakamata microphone. Sasa alianza kuongea ndio akareconnaître sauti, si huyu ni pastor. Ndio akamwambia, bandugu, sisi ambao inabidi tusaidie watu, si ndio tuko na watu pa nje. Mimi nilikuja nikajifanya sasa mwenye nyinyi ndio mnanibebea mabiblia, mko nanisindikiza sindikiza, lakini nyinyi ndio mnanifukuza leo nisiingie. Juu ya apparence yangu mnaona kwamba mimi sistahili, mnaanza nifukuza nisiingie kanisa yenye mimi naongoza. Juu mimi sifanane gisi mnataka, juu mimi sivale koti, juu mimi sikuwa kutakata, mnaona sistahili. Ijapokuwa kanisa ni ya lala yenye kila mtu ako permis kuingia. Neno la Mungu linapoingia linaguza, linabadilisha mioyo. Tusifukuze watu, tusifukuze watu, maana kanisa la Mungu ni mahali pa watu wote.
Huyo pastor akasema inabidi tujue kazi ya Mungu ni gani, ni kuwaita wote, watu wote. Watajuaje Mungu kama hawasikie? Na wengine wanawafukuza kwa matendo yao. Unakaa mzuri mkanisa, lakini kule nje huko tu hakuna difference entre wewe na mpagani. Mungu atusaidie tuwalete wengi, hata bila maneno, matendo yetu iwavute wengi kwa Kristo. Waseme hakika huyu ameokoka, hakika huyu anamjua Mungu, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Waliwaita Wakristo sababu waliona wanafanana Kristo. Hawakuhubiri ndio wawaite Wakristo, matendo yao iliwafananisha kama Kristo, na wakasema hakika hawa ni Wakristo. Que Dieu nous aide. Huyo Samaria alikuwa naye, huyo mwenye alipigwa naye balimuacha, balimutupa. Kila mtu alikuwa anaona hastahili, huyu hastahili. Mungu atusaidie tujue ya kwamba anayestahilisha watu ni Mungu. Haitake wenye bako qualifié, anaita wenye wadhaifu ili apate kuwaqualifier, anaita wanyonge ili apate kuwatia nguvu, anaita wenye waliodharauliwa ili wenye akili waseme hakika kuna Mungu, anaita vyombo vidhaifu ili kuwaibisha vyenye nguvu. Dini ambayo inasema mwanamke hastahili kusimama kwa madhabahu, lakini ni ule ule roho anakaa ndani ya wanaume ndio anakaa ndani ya wanawake. Anaita vyombo vidhaifu ili kuwaibisha vyenye nguvu. Na mkumbuka Debora. Debora akasema tutashinda vita hii. Baraki ambaye alikuwa shujaa, ambaye alikuwa mjeshi mkubwa, ambaye alikuwa kiongozi, akasema sitaenda kama we Debora hauendi. Mwanamke tusijidharau, Mungu ashatutosha mbali. Nitangia Ancien Testament Debora akashinda vita. Wewe ni wa maana, wewe unastahili, maana Yesu aliye ndani mwako amekufanya ustahili. Huyo mwingine, hao wengine walipita, lakini napenda Msamaria mwema. Msamaria mwema, point ya kwanza alimkaribia, isaposha, alimkaribia huyo mtu. Wengine walikuwa naangalilia mbali mbali kabisa, mbali ya wataki hata wajiidentifie naye. Na kukaribia mtu ni kumwaccepter malgré ce qu'il est, malgré ce qu'il a ou il n'a pas. Hukumkaribia ni acceptation. Alikubali kuacha shughuli zake, akasimama akamkaribia. Mara mingi tunashindwa kuwaelewa watu maana hatuwakaribie. Tunawahukumu watu maana hatuwakaribie. Unaweza ona mtu kwa umbali unasema wewe anajiwaziaka, anakuona mafiere, anakuwa karibia huyo mtu ndio utajua mtu ni nani. Wakati haumkaribia hautajua ukweli. Mimi naweza kuwa mbali sitaona hiyo chemise kama ni ya mweupe. Mimi naweza iona sagisi ni ya creme ya haiko mweupe. Mpaka sasa nakaribia ndio ndajua, na najua kwenye tache iko. Juu mimi nakia karibu. Ukikia karibu ya mtu utamjua yeye ni nani. Na unaweza kumsaidia. Watu wengi wanalaumu wengine sababu hawavai kiatu. Kiatu kenye hauvai hautajua kwa mtu wako nalumilia. Kuna mtu aliyewahi tufundisha juu ya ofisi. Unapotukana mtu hautukane huyo mtu, unatukana ofisi yake. Ndio na wewe siku utajipata mwa hiyo ofisi vile vile vyenye ulifanyianaka vinaanza kukurudilia. Ndio Daudi akasema mimi sitamfanyia mabaya mpakaliwa mafuta wa Mungu. Alijua ni biro. Na mi kesho ndajipata mwa hiyo biro yenye Sauli anakaa. Na nasema anayeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Akasema sitaki vile nafanyizia huyu mtumishi wa Mungu, na mi vile vile ndio vitakia nifanyikia. Na Mungu anafanyaka saa yenye au yaolewa kingali fio, unaona watoto ya wengine. Mama ni mshega sana. Hata hayue tengeneza watoto, hata hayue unaanza kondane na huko unaingia mwa hiyo biro. So nakia ingia wako wanakuwa multiplier par 10. Tusikondane biro yenye hatukwamo. Wacha ufike ndio one realite. Wengine Bwana alimwacha sewe mama tu hajue chunga bunyumba. We, unajua bunyumba ni nini? Biro yenye haukwamo. Pana tu macho. Pana macho juu saa turu yako itafika, bitakuwa vibaya.
Uko natukana watoto ya watu, bashamushinda wale watoto. Hey, ngoya wako. Ngoya wako. Kulikuwa pasteur mmoja mwenye alikuwa anatenga bajene sa kitu yengine. Bwanangu alikuwa chini yake, alikuwa mama. Asione tu fille na garçon wanatembea mubarabara. Dimanche anakia sema nisibone mwa hii kanisa. Mupotelee mbali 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 na uzinifu wenu. Mubarabara iko watu wako apita mchana. Me asione fille na garçon mukanisa yake pamoja. Alitenga kweli. Bwana alikuwa anamwambia pasteri, wacha hivi. Na wewe uko na watoto. Hapa hakuna makosa walifanya kutembea katikati ya mchana. Aseme hapana, hiyo ndio kuanzisha uzinifu. Hiyo tunakataa mkanisa wangu sitaki. Alikuwa anafukuza waimbaji kila siku. Wacha wake wafike, we ilikuwa historia. Na akashindwa tenga wake. Mungu atusaidie. Biro yenye uko ndani, funga kinywa, weka etireti. Juu sali yako vitakuya, vitakuwa multiplier par 10. Alafu nasema bali nilogaka, haiko bulozi, wewe peke ulibitishaka. Mimi naogopa kusema mtoto wa watu mubaya. Kweli kabisa. Juu mimi najua niko na bango la matakomala. Ni kama uko naitisha laana bila kujua. Uko najitishia mabitu vyenye haujui. Uko asema mtoto wa mwingine vyako vinakuwa kuwa pire kushinda vile ulikuwa unasema. Que Dieu nous aide. Vinywa vyetu tuangalie vile tuko tunasema. Wacha kuangalia sagisi ane, kama anere. Ni kama uko unatafuta makosa kwa watu wengine. Hawa hayafanya hivi, huyu hayafanya hivi. Fatana na maisha yako. Mubiblia wanasema mind your own business. Biashara yako vifuatililie, wachana na vya wengine havikuconcerne. Kila mtu alikuya dunia ye peke. Hakuna mwalikuyana mwingine. Kila mtu Mungu alimuitaka na kila mtu ako na kazi yake. We funga macho kubya wengine, fatana na maisha yako. Il s'approcha. Wakati alikaribia huyo mtu ndio akaona mahali ameumia. Alafu akaanza kumtunza. Tunajua Yesu naye alikaribia watu. Alikaribia mpaka walikuwa na musema huyu ni mtu gani? Bafarisayo ni watu wabaya sana. Bafarisayo ni watu wenye wanaona tu makosa kwa watu wengine. Balikuwa naona Yesu, huyu Yesu naye ni mpagani, hatumuone serie huyu. Ako naleta Yesu alikuyasa sekte. Unaona vile. Sasa Yesu alikuyako na baba wa watu wakasema huyu anakuja kuharibu dini. Dini ni kitu kibaya kinafunga watu. Tuokoke, tuache kutoka katika dini. Mungu anataka tumfuate yeye. Tusifuate wanadamu, tusifuate watu. Uko mkanisa uko naangalia ndio watu. Kidogo ushatoka, mtu fulani alinikosea. Mwingine akaenda kwa pastor akamwambia pastor, mimi nataka kwa kanisa yako. Ba mama bako hivi, ba papa bako hivi, ba jina bako hivi. Aya tayara taya na taya watu wako saki. Pastor akamwambia hakuna problem. Lakini mbele uende nisaidie. Akampatia kopo ya mai na yala mai mpaka mwisho. Akamwambia nisaidie uzunguruke hii kanisa kusimwagike hata toni moja. Akasema hakuna shida problem pastor. Akakamata glasi yake ya mai akazunguluka. Ako nafanya attention hata toni moja isimwagike. Sasa alirudia pastor akamwambia uliona nini huko nje? Ati sikuona kitu pastor. Jua nini nilikuwa concentré mai isimwagike. Akamwambia huko na hata wale au kusikia walikuwa wanasema au kuna walikuwa wanafanya ati hapana pastor. Ati mimi nakupermettre utoke mkanisa yangu lakini kwenye huko naenda jua unamfuata Yesu. Jiconcentre ku Yesu. Ukijiconcentre ku Yesu hautasikia vile wengine wako nasema. Ukijiconcentre ku Yesu hautaona vile bako nafanya. Maana Yesu ndiye alikuleta mahali. Huyo Yesu mjiconcentre kwake. Huyo Yesu ndio akuwe source ya maisha yako. Huyo Yesu ndio akuwe sujet ya maisha yako. Huyo Yesu ndio akulete mkanisa. Huyo Yesu ndio akufanya ukuwe na kuya muibada, sio watu. Haleluya. Yesu naye aliwakaribia wenye ukoma. Yesu aliwakaribia wenye ukoma, walikuwa wanatengwa. Walikuwa wanatengwa nje ya mji. Lakini ukisoma katika kitabu cha Luka 17, hata soma juu ya muda, Luka 17:11-18, Yesu akakutana na wenye ukoma 10. Yeye hakukimbia kama wengine. Yesu akawakaribia na akawaambia mwende mjioneshe kwa makuhani. Na hapo njia wakapata kuponywa. So Yesu alikaribia hata watu ambao waliachwa.
Tunakumbuka katika Luka 7:36 à 39, Yesu ako katika nyumba ya Simoni anakula, mama mmoja anaitwa Maria anakuja kwake na parfum. Sasa alikuja akasema kama huyu ni nabii, angejua huyu mwanamke ni nani, angelijua nani yako na mbusu, angejua nani anafanya kazi gani huyu mama. Bakasikia mubaya, maana walijua huyo mama. Ijapokuwa Yesu alisema nilikuja kutafuta kilichopotea na kukiokoa. Munganga haende kubenye wako bie, munganga anaenda kwa wagonjwa ili apate kuwatunza. Hata Yesu naye alienda kwa wale waliokuwa na besoin yake. Ndio angeingia kwa nyumba ya Zakayo, anamwambia shuka upesi, leo nitakula na wewe. Mwenye zambi. Lakini sisi tunatafuta verse biblique ya kusikue katika giza na nuru kusichangamane, ya haujijui tu. Juu kikuwa kama we ni nuru, utaleta nuru katika giza hiyo. Labda tu haujue msimamo wako, lakini unapojua kwamba wewe ni nuru. Yesu ametuambia sisi ni nuru ya ulimwengu, na mahali tunapopita taa yetu iangaze, ili watu wapate kusema wamjue Mungu wetu aliye mbinguni. Haleluya. Point ya pili ni kwamba il banda ses plaies et il versa de l'huile et du vin. Akamutunza ama akaanza funga hiyo vidonda vyake na akaiweka mafuta na divai. Hiyo ilikuwa muangle wanaitwa first aid. First aid ni kitu yenye mtu anafanyaka avant apate matunzo. Ni kwamba mtu anapata crise hapa, kuna madaktari wanakoseaka, kuna vitu mtu anafanyaka ndio akifika kule akufika kwa mzima. Hiyo first aid kwa sisi wa Kristo inaweza kuwa maneno mazuri, inaweza kuwa maombi. Hata mbele mtu afikie pastor, hata mbele mtu afanye cha kufanya, wewe mshirika mwenzake mpatie first aid. Msaidie kwa maombi, msaidie kwa maneno mazuri, msaidie kwa conseil. Mungu anataka tuwasaidie wenzetu, sio kuwalaumu. Kuwasaidia sio kuwafanya watu wengine waone kwamba wao ni wabaya. Mungu anataka tuwasaidie kwanza. Mbele mtu akufe, unampeleka kwanza, unamsaidia, ndio unampeleka mahali kwa kutunzwa. Sisi tumeitwa kufanya first aid, kusaidia wale ambao wako katika shida, kuwainua, kuwaombea, kuwashauri, alafu ndio unaweza muongoza mahali kwenye atasaidiwa zaidi, lakini wewe tayari umeshamsaidia. Amen. Huyu bon Samaritain alimsaidia. Mageste ambayo tunafanya kwa watu inakonte sana. Sisi wa Kristo tuko tunaua ndio wengine pali tuwasaidie. Manasema askari haachake mwenzake askari akufe. Na kingali tuna pumzi, omwe atie maisha yake en danger, amubebe. Juu naye aende baende tunzishwa mahali. Lakini sisi ukipata mwenzako alianguka, pali umsaidie kumtoa katika hiyo shimo, unamwafose kabisa akufililie kule kule. Manake aishe. Aliumia lakini hajakufa. Lakini tu kazi yetu sio kuwamaliza, kazi yetu ni kuendelea kuwahimiza, kazi yetu ni kuendelea kuwasaidia, kazi yetu ni kuendelea kuwaombea. Na shangaa na makanisa, sisi ndio ukisikia pasteri yako mudega, mwimbaji mwenzako muombaji, wewe ndio unakuwa wa kwanza kubiblie mwenzako Mkristo. Unasikiaza bapadiri wenzako bako wanabasema kule na wanane, si zinaishi ya mule mule tu mkuva na muli bashirika walijua banaamua kufunga kinywa. Lakini sisi wa Kristo ndio tunakuwa na bidii ya kuangamiza mwingine. Hey, tulivisemaka ni manabii wa siku za mwisho, wachungaji wa siku, tulivisema hivi, tulivisemaka badie ngoya turu yako. Mungu atusaidie tuache kuanika wengine. Surtout ma réseaux sociaux tunaharibisha sana. Unakosa kutuma neno la Mungu, uko natafuta tu busutwa, uko tafuta vilifanyika na wewe uvipoposhe, uvitangaze ni kama ndio habari njema. Bana tuita tutangaze habari njema, habari ya ufalme, habari ya wokovu, sio watu wengine. Que Dieu nous aide. Ya tatu, il utilisa sa propre monture, akatumia mnyama wake. Wakati alishamaliza kumutunza, Kumwekea mabandaje, kumwekea mafuta, akakamata mnyama wake akampandisha juu. Hiyo wakati punda ndio ilikuwa moyen de transport, ni kama tuseme gari ya nguvu hapa ni gani? Simisi wake Amer. Unaingia manako na hiyo ya finale kabisa. Hiyo tu hiyo najua. Kama kwa hiyo najua selon wewe. Kila mtu ako na yake ya dire. Selon wewe hiyo yako ya dire, ujipate mtu ashaingia vilonda, ashachafuka, alafu aseme ndio mkamate sasa mutie mwa hiyo gari yako. Atasema haikuwa mubije yangu. Siwezi hata. Tumtafutie mataksi, mabajaje, matukutuku ndio tumutie amo. Hii yangu ndio ingia amo. Que Dieu nous aide. Akaitilize hiyo nini yake. Watu wengi wanapenda wengine wasaidiwe, lakini hawataki kusaidia wengine. Akiona mtu hajasaidiwa mahali atakuwa wa kwanza kulalamika, lakini wewe ushasaidia wangapi? Na kitu mwa mimi nasemaka, Mungu anakupermettre akauone kitu ndio kwa solution. Hauone kitu kwa bure. Mungu anakupermettre. Unaweza pita njia na unaona chupa na mwingine atapita hapo na hata iona. Bongo kweli. Unaweza kuwa unatembea hata mtu uko unamwangalia na haumuoni. Juu ya shida za dunia ama chochote kile. Mungu anataka ukiona kitu, hiyo kitu kuwe msaada. Nakumbuka Maria. Maria Mkana wa Galilaya wakati alikuwa na waliitwa na Yesu na wengine. Maria alikuwa invitée comme les autres. Lakini akaremarke que divai imeisha. Kwa kunotice, kwa kutambua kwamba divai imeisha, hakuenda kuanza kuteta. Hawa watu walituita na hawako hata sire nabo bo peke. Si bangetita, mtu anajipangaka. Utaita tu mtu kumariage na hauna vya kuwapatia. Bati. Mtu gani huyu? Nani huyu mwenye? Si mtu angepata hata msaada basi amsaidie. Divai imeisha. Ata make sure atafanya kila mtu ajue. Divai isha waishia. Au yaona isha isha. Ilishia kwa hiyo meza, shiba huko utapata. Isha isha, ilisha isha zamani. Maana yake na mwenye papa hauyaona? Iliishia pale. Ilisha isha. Lakini Maria hakufanya hivyo. Maria akajua Yesu wako. Akaenda kwa Yesu, akamwambia Yesu, divai imeisha. Malgré jibu yenye Yesu alipatia Maria, akamwambia mwanamke, saa zangu hazijaenea. Akamwambia mamako, mwanamke, saa zangu hazijaenea. Mimi ndio mama ningempiga kofi. Asahau kwa alitokaka, wewe peti unatani zoea. Haujui niko mamako. Lakini Maria alielewa hii saa huyu yako naongea kama Mungu. Malgré ni mtoto wangu, saizi yako naongea sawa Mungu. Maria hakujali jibu yenye Yesu alimupa. Akaenda kwa watumishi akawaambia, lolote atakalowaambia mulifanye, fanyeni. Hiyo sherehe ilifaulu sababu ya Maria. Na kwenye alifanyizia, labda hakuna mwenye alimshukuru. Hakuna mwenye alijua. Jua hata maître de cérémonie MC saa yenye alisema akaenda ndio kwa bwana harusi. Akamwambia, he, ulipana ae vya mzuri kumwisho. Mbona wengine wanaanzia vya mzuri? Hakuyua kulikuwa mtu mahali. Na kuna wengine akifanya mazuri kila mtu ajua alifanya. Na anamwambia, he, haiko ule, haiko bwana harusi, ni mie Maria. Au kuyua niliongelesha, anataka ajue. Niliomba, nilifunga, nilikuwa kumulima. Alafu maana ukifanya vitu vya mzuri kila mtu ajue. Na ndio recompense yako. Mungu anataka unapofanya kitu kiema, acha Mungu ajue. Na huyo Mungu mwenye anajua atakulipa. Haipitake bure. Matendo yetu mema haitapita bure. Hata kama ulisaidia mtu, unaona hiyo nguo yako unavala, mimi nilimpatia. Alafu bakisha jua, alafu unaona hiyo kanisa inaendelea, hiyo bafle mimi ndio nilipanaka, hiyo mikrofoni mimi ndio, alafu watu wanasema unapotoa mkono wa kushoto usijue kile ambao mkono wa kuume utendalo. Fanya huko unamfanyizia Mungu, huko unamfanyizia watu. Maana ikisha impressionner watu, hao watu hawatakulipa. Hao watu hawatakusaidia Mwenye uko natumikia atakulipa. Unaomba make hawezi funga na mtu akose kujua nilifunga na kuomba. Utangaze kila mtu ajue, masiku niko mafungo. Ala. Kwani mafungo hata Yesu akasema ingia kwa chumba chako cha ndani. Usikuwe kama Wafarisayo kila mtu ajue tumefunga leo tuko muzamu. Hiyo zamu ni yako, ni ya watu huko naambia. Tufanye, kuna vitu vingine nakuwa secret ya mtu yenye haiko kila mtu anajua. Mungu atusaidie. Alafu point ya mwisho ni kwamba akamtuma, ni kama yangu imeishia hapo, pasteri ataendelea. Lakini nataka kujua Mungu anapokuonesha kitu. Huyo Msamaria mwema alipoona akajua inabidi asaidie. Unapoona kitu Mungu anataka ufanye kitu. Kuona yako haitoshi. Mungu anataka ufanye act. Na act ya kwanza ambao mtu anafanya ni kuomba. Unaweza kuwa hautasaidia mtu, labda alikuwa na besoin ya kitu, ushaona gisi anakosa, bali umuseme, muombee. Intercede juu ya huyo mtu. Useme Mungu kumbuka ndugu yangu, Mungu kumbuka mchungaji wetu, Mungu kumbuka kiongozi wetu, Mungu kumbuka muombaji mwenzetu, Mungu kumbuka huyu muimbaji mwenzangu ako anapitia kipindi hiki kigumu, Mungu mkumbuke. Kama vile Maria alipoenda kwa Yesu aliintercede kwa ajili ya hiyo karamu, na karamu ikafaulu. Hakuifanya ndio apate sifa, alifanya hakuna hata aliremarke, lakini alifanya. Malgré watu hawakushukuru kukazi uko nafanya, jua uko nafanyizia Mungu. Malgré hawakureconnaître, Mungu mbinguni na kureconnaître. Malgré vya uko nafanya hakuna. Huyo mtu alipanaka mpaka akaenda akalipa mali yake na akasema itabakia mtanilipisha, nitalipa. Hakukuwa anajua huyo mtu. Batu ya mingi anapenda kusaidia, anajua huyo atanisaidia siku moja. Unafanya juu ya intérêt. Huyu niko naye intérêt, atakianisaidia siku moja. Huyu hakumjua. Alimsaidia na hamjui. Sasa kama unaweza saidia mtu mwenye haujui, utakosaje kusaidia mnajua? Mungu atubariki na bariki neno lake. Amen.
Hiti karabai mene gide rani. Aliye mwaminifu ni wewe Mungu mwaminifu, na kutukuza sana kwa asubuhi ya.
Bwana asante. Haleluya. Hii ni maneno ya bien, ni maneno ya utamu, maneno ya Mungu inakuwa utamu siku zote. Amen. Jina langu ni Pastor Eric. Kanisa letu linaitwa Bible and Mission Center. Kwa ufupi huwa tunasema BMC. Tunakuwa pale Kampala, ndio Mungu ametuweka kumtumikia pale. Alifungua mlango tuje tuwe pamoja. Na kwa wale tulikuwa pamoja katikati ya semen, kweli Mungu alitutendea mema. Kwa wale ambao tumefika tu leo leo, tunataka kuwahimiza kwamba Mungu anawapenda. Mungu anapenda kanisa hili. Kila mtumishi kwa kiwango chake, kwa huduma ambayo anaifanya haiko bure. Mungu anaiona. Haleluya. Wakati mwingine mimi mwanadamu naweza kushindwa labda kuitambua, lakini Mungu anaiona na anaithamini. Amen. Tuko tunazungumza kuhusu enda na wewe ufanye hivyo. Kuna matendo fulani ambayo yule Msamaria mwema aliyafanya. Haya matendo ama ile aliyoifanya ndio tuko tunazungumzia katika somo hili. Yesu aliulizwa, nifanye nini niweze kuurithi ufalme wa milele? Yesu akamwambia, je, unajua sheria? Je, unajua amri? Akasema, ndio, ninazijua. Yesu akamwambia, fanya hivyo na utaishi. Lakini maandiko yanasema huyu aliyeuliza swali akapenda ajue zaidi, akasema, lakini mimi najua, lakini jirani yangu pale ndio sijui. Jirani yangu ni nani? Tu kweli mimi nasoma wanasema nipende jirani yangu na lakini simjui. Na kwa njia hiyo tunaweza kuona kwamba lile jibu la yule mwanasheria tayari ana kasoro. Kwa sababu kwa mwanzo alisema ninajua na nimeshika yote. Lakini tunaona kwamba alikuwa na pale sasa alikuwa anafanyia wajirani, hakuwa anajua jirani ni nani. Na Yesu akaanza kujibu kuhusu jirani ni nani. Na katika majibu yake tumeambiwa kuna wale ambao ni kuhani na Mlawi, wao waliona haja, waliona shida, lakini wao wakapita, na huenda walikuwa na sababu zilifanya wapite.
Kama vile mwalimu anasema, labda walisema ule mtu hatumjui, labda walisema labda amekufa, mtu asituone tunamgusa, bawaze shinjo tulimuua. Labda walikuwa na shughuli za haraka haraka, wakaona tukisimama pale itatuchelewesha. Na kwa hivyo huenda walikuwa na sababu, na huenda zile sababu zilikuwa nzuri. Lakini sababu nzuri na mtu anakufa, zile sababu haziko nzuri kwa yule anayekufa, yule anayehitaji msaada. Haleluya! Na kwa hivyo Msamaria mwema, hiyo ndio ilikuwa ujumbe. Kuna matendo ya wale watu ambao wanataka kuurithi uzima wa milele, kwa wale watu ambao wamepokea wokovu, kwa wale watu ambao wamempokea Yesu, kwa wale watu ambao wamejua neno la Mungu, wamejua amri za Mungu, wamejua maneno ya Mungu. Wale watu Yesu anasema sitaki niwaache tu vile, nataka mjue kuna kazi mtanifanyia hapa duniani. Amen. Na kwa hivyo wewe mtumishi, wewe Mkristo, mimi mtumishi, mimi Mkristo, kazi hizi ni zetu sote. Tunaishi katikati ya watu wanaopitia mambo mazito mazito, mambo magumu, wanapitia shida. Wakati fulani ni huyu leo na Mungu anamsaidia anapata msaada, kesho ni mwingine, kesho ni mwingine, kesho yake ni mwingine. Wakati mmoja ni watu wawili kwa mara moja, wakati mwingine ni wakumi kwa mara moja. Mambo haya yanatukumba, yanatuzunguka usiku na mchana. Na Yesu anasema kuna vya kufanya. Hatutakaa kimya, tutainuka na kufanya kazi ambazo Yesu mwenyewe alipokuwa duniani alizifanya. Wengine walikuwa wagonjwa na Yesu aliwaponya. Na sisi katika wakati wetu kuna watu wanagonjwa, tunabidi tuwaponye, tunabidi tuwapeleke kwa Yesu. Haleluya! Kuna watu wana njaa, Biblia inatuambia Yesu aliwalisha, na sisi tuwe tayari kuwalisha. Kwa hivyo wokovu, kama vile kiongozi ama mwalimu wetu amesema, kazi zetu za Mungu ama kumtendea Mungu kazi kunazo za kanisani, kama vile tuko hapa tunakuja tunafanya mambo yanayotuhusu ya kanisani, lakini pia kuna mambo ya kule nje, kuna mambo ya kule nyumbani, kuna mambo ya kule kazini, mahali tunafanya kazi zetu za kawaida. Haleluya! Kwa hivyo Yesu anazungumza jambo la kwanza, anasema yule Msamaria akakaribia. Tuwe watu wa kuwakaribia wengine. Makosa za watu zinatuma tunakosa kuwakaribia, na inakuwa sawa, ni sababu inayofaa. Lakini wewe na mimi tujiulize swali. Yesu mwenyewe anasema Mathayo 12, nawaza ni 28 na mstari wake wa mwisho wa 20, anasema natazama niko pamoja nanyi siku zote. Hiyo andiko kwangu ni moja ya andiko zinazonijenga. Yesu ako pamoja na wewe siku zote. Niliwaza utasema amen. Hata siku yenye ulisahau kuomba na ulikuwa ulishapanga, lakini ukasahau, labda usingizi ikakuwa nyingi, ama labda ulikuwa umechoka, yale masaa ulisema utaamka, ukakuja kujipata si ndio uliamka. Lakini Yesu anasema bado niko na wewe. Niko na, sababu akisema neno njoo vile biko, yeye hawezi kudanganya. Yeye yuko pamoja nawe, pamoja nami siku zote hadi mwisho wa dahari. Lakini sisi tunakuwa na watu sasa ile walifanya vya bien. Alors que hatuitwi kufanana hivyo, tunaitwa kumfanana aliyetuita. Tunaitwa kufanana Yesu. Tunamrepresente Yesu duniani. Na kwa hivyo ni ombi letu siku ya leo kwamba Mungu atusaidie, afungue macho yetu, tuwakaribie watu walio katika haja, wanaohitaji msaada kwa njia fulani. Kuna watu wanatembeza magari, na mara nyingi mwenye hayatembezaka gari, mwenye ama tuseme mwenye hana gari, anawazaka mtu mwenye ako na gari, yeye ako na vyote. Nasema mwenye ako na gari anaweza kosa nini? Na ukimlomba kwa mfano de dolari na ikosi, unasema no, ni uchoyo tu. Mtu mwenye ako na gari kwani anaweka mafuta na pesa na nini mule, anaweka na mai ndio anaweka ndani, sana ananunuaka petroli ya kuweka essence. So unaona kuna vile unawaza ule mtu wako, lakini ukimkaribia na uzungumuze naye na azungumuze na wewe, unaweza shangaa kumbe ako na deni. Na unashangaa mwenye ako na gari anaweza kuwa na deni. Na ni kweli niulize, mwenye ako na gari anaweza kuwa na deni?
Sana. Njo watu wa madeni sana.
Ukimkaribia mtu Utajua hitaji lake, utajua namna gani unaweza kuwa msaada kwake. Haleluya! Tuwakaribie watoto wetu, tuwakaribie watu ambao Mungu amewaleta karibu na sisi, ili kwamba tuweze kuwa msaada kwao. Kwa wale ambao tunafanya kazi, kama we ni kiongozi wa wale watu fulani pale kazini, labda ni supermarché na uko na watu 5, 6, 10 na wewe ndio kiongozi. Wakati mwingine usione tu kazi zile wanafanya, wakati mwingine waite karibu, waambie tukunywe chai pamoja. Na mwingine kukunywa chai utashangaa mtu anakuambia aseme kiongozi ama leader wetu, iko hivi iko hivi, ndio unasema kumbe mtu ameoa, sikuwa najua ameoa. Unaweza ishi na mtu ameoa na hautajua kama haumkaribii. Na kukula pamoja na kwa butamu. Ndio ukikula na mtu kuna habari utajua zenye haungelijua. Ushirika. Utasikia tu mtu anakuambia, na wewe unakuwa na nafasi ya kujua utakavyomsaidia. Amen. Tumeambiwa jambo la pili, aliweza kushughulika na vile vidonda, alivishughulikia. Alishughulika na nini? Na mamwaye zenye alikuwa nazo. Ningelipenda kama Mkristo, Mungu atusaidie tujue kwamba tuna kitu. Kila mtu Mungu amekupa uwezo fulani. Na ule uwezo wewe unaweza ona sawa ni mdogo, lakini ile yenye uko nayo present, ile yenye uko nayo kwa sasa, ile njo fimbo utatumia. Ile njo chombo utatumia. Usingoje ukuwe na 100 millions de dollars ndio useme unaweza saidia mtu umnunulie socks ya 0.2. Hapana, ukiwa na ile $5 yako kwa moyo wako ukisikia kumbariki mtu, hata kama unambariki na $1, Mungu anaona ile $1 sawa ni mali mengi, kwa sababu umetumia ulicho nacho. Watumishi wa Mungu ndio wale wanaenda hekaluni katika Matendo ya Mitume, sijui ni sura ya 3 ama ni ya 4, nadhani ni ya 3. Na wanakutana na aliye na haja, anaomba pale kwenye lango la kuingia hekaluni. Petro na Yohana wakamwambia, yale yenyewe unatarajia kwetu hatuna, lakini hatuko bure, hatuko tupu, tuna kitu. Na kile tulicho nacho ndicho tutakupatia. Usidharau kile ulicho nacho. Mungu anamuuliza Musa, mbona unanililia? Oh, watu wanakosa njia, una nini? Akasema ni hii fimbo tu. Mungu akasema hiyo yenye uko nayo inatosha. Mungu pamoja na wewe, ile uko nayo inatosha. Ile muujiza yenyewe Mungu anataka kufanya, hangoji ukuwe na vyenye hauna, anataka utumie ulicho nacho. Amen. Inaweza kuwa tu ni time, muda, saa ndio uko nazo, muda. Kwa ule muda wako usiseme mimi kanisani walisema tuchange pesa, sasa mimi sina pesa za kuchanga. Kuna ule alichanga $200, kuna mwenye alichanga 50, kuna mwenye alichanga $1000, lakini mimi najipata sina hata kitu. Sasa nifanye mtu anaanza kunungunika, labda nisikuwe naenda mkanisa juu sasa nitakuwa naenda na mie sipani kitu. Wataona sawa mimi sijali kazi ya Mungu. Uko na muda. Wewe uko na time, uko na muda. Tumia ule muda, enda kwa magoti kwako, mshambre, kama ni msalon, kama ni wapi kwenye unataka. Ama kama ni kukuja hapa kanisani kushindwa, nasema tafadhali nakuja nataka niwe na muda. Ambia Mungu asante kwa wale wenyewe wametoa Baba. Mwenye alipata ile $200, ongeza ingine Baba. Mwenye alitoa ile mile, ongeza ingine, ndio tena kuja alete. Uko natoa kenye uko nacho. Kuna mahali kule kulikuwa kanisa moja kama inaitwa ya Longicho. Ule mzee akaanza kujengesha na walitaka wafanye pesa, watu watoe pesa, watu kweli wakatoa. Kulikuwa mama mmoja mzee alikuwa na kikombe cha zamani, na wakati ule vitu vya zamani kule kwao vilikuwa vinatafutiwa. Ule mama saa watu walikuwa wanafanya macontribution, akakumbuka, mimi sina pesa cash, sina kitu, lakini nitatoa ile kikombe yangu. Ile kikombe wakati alileta kanisani, wakati tu ilionekana, mtu mmoja akajitokeza akasema nataka ninunue ile kikombe. Wanasema pesa zenyewe walinunua ile kikombe, yule mama akawa numero 1 kwa wenyewe walitoa. Lakini yeye aliona sawa na izarau. Aliona sawa, mbona sina kitu, lakini mroho akasema nilicho nacho ndicho nitafanya. Nilicho nacho ndicho nitatoa. Huyu baba Msamaria alikuwa na mafuta, alikuwa na divai. Labda alikuwa avitumie kwa mahitaji yake, kwa safari yake. Lakini alipokutana na haja hakusema huyu akikufa akufe, sababu mipango yangu sikuwa na mipango ya mafuta yangu kumtumikia. Lakini alitumia alichokuwa nacho amsaidie mwenye haja. Wewe unapokutana na watu, wasaidie kulingana na kile ulicho nacho. Usijizuie.
Usikidharau kile uko nacho. Na wapendwa, tunaposaidiwa na sisi tuwe watu ambao ni watu wa moyo. Usione mtu anakusaidia na $2 na $10, alafu unaanza nuna tu. Mtu mwenyewe anavala bien vile kabisa, $5 ndio anaweza nipatia. Watu wanakuwa na madharau. Hii nayo ni madharau. Kama hataki kupatia mtu si anaacha. Kwani aliwaza hii $5 yake ndio itanifanya niishi? Si mimi nakuwa mimi naishi na sina ile $5. Kuwa na moyo wa shukrani. Mtu kutoa $2 yake, $5 yake, ile haiko mchezo. Ni Mungu amegusa moyo wake ndio akupatie. Unaweza kutana mtu ni tajiri, ako na mabato, ako na manyumba za kupangisha, ako na maduka, ako na vitu, na anashindwa kukupatia $1. Na sasa mtu amekupatia 5, amekupatia 10, 50. Shukuru Mungu na kusema Mungu asante kwa hii nimepata. Kumbuka kutoa ndani fungo la 10, kumbuka kufanya vyenye unapaswa kufanya, na jina la Bwana litabarikiwa. Alimfunga vidonda. Tumia ulicho nacho. Una sauti, tumia hiyo sauti. Mimi tangu niliingia hapa depuis lundi, waimbaji wako naimba, mimi nasikia mroho yangu, mimi nasema Mungu, hawa watu yako mbona unabajaza hivi? Mbona watu sijui kama nyinyi mko mnasikia saba naimba. Bo haiko mnasikiaka juu ninyi mmekuwa na wao. Mungu awabariki. Waimbaji, yani mko na mafuta, sijui kama mnajua, lakini mko na mafuta moya, mko mnaimba amweke roho yangu iko tofauti na za wengine. Mimi niko nasikia ndani mwangu utamu utamu, mimi nasikia, mimi naguswa, nasikia mafuta ya Roho Mtakatifu. Hawaimbi tu nyimbo tu juu tu ya kuimba, hapana. Wanaimba mpaka unasikia saa ingine mimi nikifuata nyimbo za vile machozi inanitoka. Nasikia naguswa. Muna kitu. Na kanisa tuambrase ile kitu. Kama uko hapa na una uwezo wa kipesa, wakati mwingine ita tu vote, unaenda unawanunulia chapati. Haleluya. Nenda tu mnaikala, nawaambia watoto wetu, kazi mnamfanyia Mungu ni ajabu, mnajenga nyumba ya Bwana, mnatubariki. Muikale hapa kila mtu akomande chapati. Sijui kama mnakuwa chapati huko. Chapati. Nimesema chapati juu ndio yenye mimi napenda sana. Napenda chapati na mizuzu. Haleluya. Wabariki. Wafurahie. Wazee wetu tuwafurahie. Washemasi wetu wanatakatisha nyumba namna hii, tuwafurahie. Amen, amen. Tutumie les moyens disponibles. Tutumie vyenye tuko navyo, tuwabariki watu wa Mungu. Ule baba akatumia punda lake, tumeambiwa ilikuwa chombo cha kusafiri cha wakati ule kizuri, lakini hakujali damu, hakujali vitu fulani. Wakati fulani nikikumbuka hii maandiko, siku moja Bukavu tulikuwa pale ku Place du 24 na barabara zingali matope matope, na papa moya, sitasema jina, alikuwa na gari yake ya butamu ya mzuri sana. Sasa akatupata na alikuwa anatujua, tulikuwa vijana watatu tunatoka kwa masomo, akatupatia lift, lakini akatuambia avant muingie mgari yangu mtoshe viatu, mkamate maviatu yenu, gari mko na matope. Nikaona wenzetu wanataka kuwa sawa na sita sita. Nikajiuliza, unapewa lift unataka sita nini? Mwenye gari yake anakupatia masharti, haiko wewe ndio utampa masharti. Kaambia wenzetu mmashi renza kon renze kon tutoshe tu. Tukaingia mgari tukashika viatu yetu, na ile punda ya ule mzee ikatufikisha. Haleluya. Nitaka kusema nini? Ile yenyewe uko nayo tumia. Ile punda ya ule mzee, ile gari, ile velo, ile chukudu, mtu chukudu, chikudu, kama tumia ile yenyewe uko nayo, na ule mtu wa Mungu umuokoe, ule mtu wa Mungu umsaidie. Tunaposoma neno lingine lililofuata, nitaenda haraka na nimalize kwa dakika chache. Alimubeba kwenye mahali pa kupanga. Yule Msamaria mwema, baada ya kumsaidia ile first aid, ile matibabu ya kwanza kwanza ya kusaidia mtu kama alijikata, funga ye kitu ama fanya hivi na hivi ili umufikishe kwa daktari. Huyu ndugu alimubeba kwa daktari, alimubeba mahali atapata msaada zaidi. Na jambo hili tu tunataka kusema kwamba wapendwa, tunapowasaidia watu tuwasaidie kikamilifu, tuwasaidie wasaidike. Mara nyingi tunapowasaidia watu tunaacha njiani, lakini tusiachie njiani.
Ulianza kusomesha mtoto, unamsaidia mtoto wa jirani ama wa ndugu mkubwa ama ndugu mdogo ama mtoto kanisani unamsaidia, lakini kwa sababu unasikia alifanya kosa fulani unasema na sitamlipia tena hiyo masomo, sitamlipia tena. Hapana, wewe endelesha, maliza mzigo, maliza kazi Mungu alikupatia juu ya ule mtu. Maana anaweza fanya lile kosa, lakini anavyoendelea Mungu atamrekebisha. Mungu atamletea mtu. Unaweza kuwa wewe hautamsaidia mlile kosa, na Mungu atatuma mjumbe mwingine, atatuma mtumishi mwingine, labda ni mzazi wake, labda ni mchungaji wake, labda ni jirani, labda atapata msaada. Wewe usikate kitu Mungu alikuambia kufanya kwa sababu mtu amefanya kosa. Kuna watu wako vile. Na njoo tumeambiwa Yesu akauliza ule mama, benye balikustaki bako wapi? Benye habana kosa. Mwi dunia hamuna mtu hana kosa. Dini tu ndio inatufanya tujifanye sisi hatuna kosa. Lakini mdunia hamuna mtu mwenye hana kosa. Sababu kama ulikosaka tu limoya kule zamani, asa hata usikose tena maisha yako yote, bora ulikosa limoya, ile imetosha tu. Kwa sababu Biblia inasema ukishika sheria zote na uanguke moya, umeanguka zote. Moja ya mambo Mungu amekuwa akinifundisha na kwamba sisi tuwe watu wa kuona vile Mungu anavyoona. Macho ya Mungu yanapotuona, malgré tuko makosa, Mungu anatuona mu perfection. Mungu anatuona muuzima. Mungu anatuona mubaraka. Ndio anasema katika maandiko kwamba aliye mdhaifu aseme ana nguvu, aliye maskini aseme ako tajiri, yule ambaye ana magonjwa aseme amepona. Maana Mungu yeye anatutazama katika wema wake, hatutazame katika madhaifu. Ni kweli anaona madhaifu yetu, juu yeye ni Mungu, lakini anapokuja aseme ningelikusaidia lakini unakuwa mdhaifu sana. Udhaifu yako kuiweza haiko kila mtu ndio anaweza iweza. Sasa nikikusaidia leo na kesho tena uanguke, Mungu anasema sikusaidii. Mungu hayuko vile. Mungu anatuona na macho yake ya upendo. Mungu anatuona na macho yake ya rehema. Mkristo mwenzangu, mtumishi mwenzangu uliye mahali hapa, jua na utambue kwamba wakati Mungu anakuona, wakati Mungu anakutendea kitu, yeye haachi njiani. Yeye akianza anakamilisha. Yeye akiahidi anatimiza. Nasi tumfanane. Makosa ya watu isikuwe njo susi yetu zaidi, lakini uponyaji wao, lakini muujiza wao, lakini baraka yao, ile njo ikuwe priorite yetu. Amen. Mwalimu wetu mmoja alitufundisha katika maisha ya couple, anasema wakati wewe bwana na mke wako kuna jambo limefanyika labda kwa mke ama kwa mume na linataka kuwaumiza, lile jambo mfanye nguvu yote msiliweke katikati yenu. Maana mkiweka lile jambo katikati yenu linakuwa unaona mwenzako kupitia ile shida. Huyu ako hapa kuliko muone, unaona njoo hiki avant umuone. Sasa unamuonea muhimu makosa yake. Lakini kama unataka muwe na ndoa na jamaa ya amani, ama mume na mke we na amani, ile shida muiweke hapa kando hivi, alafu nyi peke mnatazamana na mnasema tunashukuru Mungu kuona Mungu alituweka pamoja. Tunashukuru Mungu kuona ametubariki na mtoto ama na watoto. Tunashukuru Mungu kuona ametupa mahali pa kulala. Tunashukuru Mungu. Lakini mwisho mnasema na hii shida sasa tuifanyeje? Tuipeleke kwa Bwana. Lakini shida ukiweka hapa na njoo uanze ona ama mwenzako, mara moja utamuona unasema seme jambo, jambo. Mimi najua tena leo utakosa tu. Mimi najua leo tu utafanya madega tu. Juu ya nini? Juu deja uko na ile ni kweli dega ziko, lakini usiziweke mbele. Mungu anapotutazama anatutazama kupitia mwana wake Yesu Kristo. Mambo yetu mengine anayaweka kando, anasema huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. Je, unajua kama Mungu anapendezwa na wewe? Sijui kama unajua vile. Lakini asubuhi asubuhi uliomba masaa mangapi leo asubuhi sio uliamka? Mie yangu ilikuwa madakika sijui ilikuwa ngapi. Haikuwa ya mingi. Lakini kuna mwenye aliomba madakika ya mingi. Sawa sawa. Mungu hatuangalie kulingana na ile dimension ama ile ukubwa wa maombi yenye tuliomba. Kwa sababu Mungu anajua uwezo wetu. Haleluya. Mungu anajua uwezo wako. Aliyepewa mingi anatarajiwa mingi kwake.
Aliyepewa kidogo, Mungu pia anatarajia kidogo kwake. Kwa hivyo usiishi ukisema juu mimi sikuomba maombi ya mingi asubuhi, Mungu hanipendi sana leo, Mungu ananipenda 25%. Ule mwenye nilisikia yeye aliomba na kamaliza 1 heure 2 heures, Mungu anampenda 85%. Ule mwenye aliomba toute la semaine kama bibalikia hapa muibada during the week, wale wanasikia kama, ama mtu anasikia kama wale wao Mungu amewapenda 99.99. Hapana, upendo wa Mungu hauko vile. Mungu anakupenda. Mungu ananipenda. Na anataka tuwe na huo mtazamo, tuone upendo wa Mungu kupitia Yesu, na tunapoona vile tunakuwa watu wa kuwa na shukrani. Tunakuwa watu, tuliimbiwa wimbo, usisahau kumshukuru Mungu wako aliyekutoa, aliyekutendea, aliyefanya na hiki, aliyefanya na, usisahau aliyekutoa Misri, aliyekutendea, aliye, haleluya. Tumalize ile kazi. Huyu ndugu alimpeleka ule mgonjwa kwa hospitali ama kwa nyumba ya wageni ama mahali atapewa msaada zaidi. Hakumalizia kwa ile msaada wa kwanza, aliendelesha. Na ajabu tunaambiwa anasema tena baada ya kukaa pale na kalala na ule mtu. Hiyo ndio jambo linalofuata. Aliprendre soin ya ule mtu, alimshughulikia, bakaenda naye pale kuchumba cha wageni na hakumwacha pale. Huyu mtu alikuwa wa ajabu. Msamaria mwema. Kumbuka alikuwa anaenda biashara zake, alikuwa na rendezvous, alikuwa na mipango, alikuwa na wanamsubiri, wanamngojea, lakini kwa sababu ya huyu mwenye hitaji alichelewa pale, alibakia pale kwa muda. Kwa nini? Anataka huyu mtu hitaji lake lijibiwe. Amen. Alikaa na yeye akamhudumia usiku wote. Mtu mwenyewe haujui, mtu mwenye hata sio utaenda, haujui kama mtakutanaka tena, haujui kama atakumbukaka nani alimfanyia mema haya. Kwa sababu unaposoma maandiko hawatuambie ule baba alipotoka pale aliambia daktari, nimero yangu njoi. Huyu bwana satalamuka juu mimi naacha ngali mu inconscience. Satalamuko mwambie asisahau, ajue kuna mtu alimu. Hatusome vile kwa Biblia. Maandiko tu yanasema akasema, tafadhali ile nimelipa njoi, lakini huenda unapoendelea kumtunza labda gharama inaweza kuwa zaidi. Sitaki wewe uingie mhasara, sababu huyu mtu vile nimemleta hana uwezo. Sijui kwao, sijui anatoka, sijui vile anaweza pata hiyo pakikuwa na ya zaidi, mimi nitarudi. Siku nitapita hapa juu mimi najua nikirudi sitampata, atakuwa shakapona na shakaenda mshughuli zake, lakini mimi nitamaliza, nitakamilisha. Haleluya. Nilikuwa nasema kwamba ule ndugu alikaa na yeye akamshughulikia kwenye hoteli na akawa msaada kwake. Maisha yetu yanajaa mahitaji ya watu na inabidi tuingie mriske mbalimbali. Aliriske kupoteza rendezvous kule, aliriske labda biashara yake alikuwa anaendea apate mwingine alishabikamata, ama apate vitu benye alikuwa anaenda. Tuseme kama ilikuwa siku ya soko, akifika hiyo siku ya soko ilishapita, itabidi angojee sasa labda ingine ni semene ile siku ifike, na labda kazi alikuwa nazo nyumbani nazo zitacheleweshwa. Hakuangalia hiyo, aliangalia msaada atakaompatia yule mtu wa Mungu. Amen. Jambo la sita, il a payé le prix, alilipa gharama. Na tukisema neno hilo mara moja tunakumbuka Yesu alilipa gharama. Alilipa gharama. Yesu alilipa deni ambalo tulikuwa kanalo kwa damu yake, alilipa gharama. Huyu ndugu na yeye alilipa na akasema zenye zitabaki nazo atakuya kuzimalizia. Jambo la mwisho, il interessa les autres. Aliinteresse wengine. Kuinteresse wengine ni kujaribu kusema aliinteresse huyu mtumishi, huyo daktari kwamba tafadhali ufanye ya zaidi. Na mimi nataka kukuhimiza, na hapo ndio tutamalizia neno letu la leo, kwamba mtumishi wa Mungu unapofanya vitu vizuri usiachie pale, uwahimize na wengine. Amen. Watu wengine na wao watembee mwile roho yenye Mungu amekusaidia kutembea ndani.
Ule upendo ambayo Mungu ameweka ndani mwako usilimite kuwewe, interese, himiza watu wengine na kusema kwamba tuwe hivi na tuwe na hivi na tuwe na hivi, twende kanisani mwetu, twende tumwabudu Mungu, tuhimize wengine. Tulitoa sadaka, wewe na wewe next time ona vile na wewe unaweza kumtolea Mungu. Tumefanya projet fulani, na wewe ona vile unaweza ingia ndani. Haleluya! Tusiwe wale watu wa kuwarudisha wengine nyuma. Leo vile tumesema kwa réseaux sociaux kuna vitu vingi vinaendelea. Kuna vitu vizuri, lakini pia kuna vitu ambavyo ni vya kuumiza. Kuna watu wanasikia mafundisho fulani kwa réseaux sociaux na ule kwako wanasikia haiko hata mchungaji, ni mtu tu mwenyewe aliji autoproclamer. Kumtandao anaandika tu Prophet Eric Mwaka. Sasa mtu anaangalia anasema, "Hey, prophet huyu." Sasa nasikia maneno yake juu yule mtu alishakasikia maneno ya Mungu kidogo, anajua prophet ni kitu iko Biblia. Donc prophet ni nabii wa Mungu. Na hajui kuna kwanga manabii ya Bali. Halo? Kuna manabii wa Bali pia, si ndio? Nabo wako Biblia. Lakini Wakristo wengi wakiona jina prophet, roho inaruka mara moja. Anasahau na mchungaji wake, anasahau na president wa choral, anasahau na baba yake nyumbani mwenye ameokoka, mwenye alimlea munjia za Mungu. Mara moja anaenda na prophet. Prophet anasema mama yako ndio anatuma hauendelei. Mungu amenionyesha rakatasa. Taka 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 taka. Amenionyesha. Sasa mtu anasikia mataka taka taka. Anasema no, Mungu huyu. Mungu mzima njoo huyu rara rakata. Hey! Mtu anasema Mungu, tuliona Mungu pale. Kumbe ni prophet autoproclamé tu. Kimuuliza mchungaji wake ni nani, hajulikane. Kimuuliza kanisa lake ni gani, hasemi. Kimuuliza aliokoka namna gani, hasemi. Lakini juu tu ako na rakata, rakata. Mwingine alikuwa anatuambia sehemu nyingine tu Panadol, Panadol, Panadol. Donc anapiga ndimi ase Panadol. Pa. Sasa ndio sijui ni Panadol anaicomplicate kidogo. Pa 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 Panadol. Panadol. Anaicomplicate kidogo ndio usijue alikuwa anasema Panadol. Sasa ule sana sema tu kitu no, unasikia oh, makanisa tunataka kumjengea Mungu nyumba. Hapana, nyumba ya Mungu ni mwili yetu. Ye mwenyewe anasema kwamba je, hamjui miili yenu ni hekalu langu? Ile mapesa mnataka toa kujenga hekalu ama kutenga nyumba ya kuabudia, hiyo mnadanganywa na wale wa pastor. Ule ni profeta yako anasema mu WhatsApp ama mu Facebook ama TikTok. Sasa huyo Mkristo mwingine tu alishasikia vile na anasema walikuwa wanasema tuchange pesa kule kunini tununue kiwanja kanisa. Ya kumbe banatufrape. Kumbe banatufrape. Sasa anaanza enda anaambia wengine. Hey, msifuate vile vya wachungaji kule kanisa. Bale watu bako wanatudanganya. Mimi mwenyewe nilifuata prophet. Tena naweka prophet na mafuta, si prophet wa mafuta. Nilifuata prophet. Okay, inabidi uiongee na heshima kwa sababu ni mtu wa Mungu, huwezi ongea tu hivi. Sasa watu wanasikia vile wanaacha kumfanyia Mungu kazi, asema alipata injili. Ile haiko injili, ni udanganyifu. Nilikuwa nasema nini? Tuinterese wengine mkazi ya Mungu. Tuinterese wengine kuhusika katika nyumba ya Mungu. Tuko na mashemasi hapa, tuinterese watu wengine kusema dada, hauone vile wale watumishi wa Mungu wanatubariki. Eske haujasikia kama wewe kitu kanakwambia na wewe ukimbie uwasaidie samedi mkufanya kazi. Mtu anasema se no siasikia vile mimi nasikia tu saa Mungu hayaniita. Ndio labda hayakuita, lakini hii samedi enda tu kule mtu ajuake. Enda tu kule anaweza kuita na huko barabara. Juu Sauli balimuitaka na kwa nenda fanya vya mubaya. Hapo naenda mkazi ingine kwe, lakini Mungu akakutana na Bwana. Unaona, unamuencourager, unamtia moyo. Mtoto wangu sibaki hapa kwa nyumba, mimi nasikia sasa wenzako wanafanya repetition mardi. Na wewe unaweza kimbia kule sasa, ah mama mimi naogopa kutembea na mguu, unasema ndakulipia transport. Ndakulipia moto. Haleluya. Uko unafanya nini? Una interesse wengine waingie. Hapa ndio tunazungumza kuhusu wa partenaire. Hapa ndio tunazungumza kuhusu wanaoongezeka pamoja wamufanyie Mungu kazi. Gilgali kama tuko na mapapa 20 ama 30 ama 50, mmoja mmoja anaencourager, anainteresse mwingine kule nje anasema papa, kuna kwenye tunaendaka muibada. Twende pamoja, uende ona vile tunakutanaka pale, tunaomba pamoja, tunaombea bababa benzetu, tunaombea jamaa zetu. Kidogo tunashangaa mu 2 mois 3 mois tulikuwa ba papa 20, tumekuwa 25.
Tumekuwa 30. Kwa nini tuna intéresser watu wengine mu vyenye Mungu alituita kufanya? Tusilale usingizi. Wamama, tusilale usingizi. Tuwa intéresser wengine nao bakuje bakuwe ba partenaire, nao bakuje bakuwe sehemu ya bile vyenye Mungu ametuita kufanya, tubifanye pamoja. Haleluya. Msamaria mwema. Ule upendo Mungu ameweka ndani mwetu juu yake, tunampenda Mungu, tumpende na jirani yetu. Tumempenda Mungu, tupende na Wakristo wenzetu. Hatuna sababu yoyote ya sisi Wakristo kukaa katika manunguniko, kukaa katika kelele ama kuzozana ama kufanya vitu fulani. Ile haiko tabia ya kwetu, ile ni tabia ya kwa adui na hatuwezi kumruhusu. Tuwe na amani. Nilipoingia kwa ibada hii asubuhi ya leo, nikaona vile waimbaji wanaimba, nikaona vile kanisa wanajiunga katika kumchezea Bwana, wanafurahia pamoja. Roho yangu nikasema, Bwana asante, hapa kuna watu ambao wanaelewa kwamba tuko mtu mmoja, tuko kanisa moja, hatuko kanisa tatu hapa, hatuko kanisa nne hapa, tuko in meme famille, tuko jamaa moja. Kanisa langu mimi naambianga watu mkwe mnanielewa, mimi nilianza tangu utoto niko mwimbaji, napenda uimbaji, na sio ukiniona mimi nacheza usianze ni compare na mchungaji mwingine. Haleluya. Juu saa nyingine mimi naweza cheza hapa, nilijizuia leo ili nisiwakwaze. Juu mnaweza sema mtu sasa mwenye kwa madhabahu hayana anaweza cheza vya mingi mingi vile. Mimi nakwambia ukikuja kanisa yetu sasa niko napiga dance. Ai. Utajiuliza huyu papa ni wa Kenza ama ni wa Duza? Juu mwili iko souple. Juu ya nini napenda kumchezea Yesu? Na mimi nasema haiko lazima bapasteri bacheze wote vile, hapana. Huyo ni mie. Jambo nilikuwa nasema asubuhi ya leo, ibada hii ya leo, ndani mwangu nilisikia furaha. Nikasema kuna watu ambao wanainteresane. Haleluya. Wanainterese wengine na wanasema tutasimama pamoja, tutamfanyia Bwana kazi. Furaha ya Bwana ijae ndani mwetu. Unapomuona mwenzako muinterese, hata kama alitavunjika moyo muinterese, muencourage, mutie moyo, mwambie hapana, wewe ni mmoja wetu. Hata kama ulijikwaa, wewe ni mmoja wetu. Bwana atakuinua. Mbona mimi nasikia haya kwenda kanisa? Hapana, usisikie haya mama, usisikie haya papa, wewe ni mwana wa nyumbani. Ni kuna wengine kuliko waencourager watu, akimkutana hata hakuna kitu watu walimsema na yeye anaanza sema ulifanya mzuri bila kuja mkanisa leo, wewe tu njoo balihubiri wewe. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Juu ungelikuwa mule ungelivunjika. Wewe njoo uko na mvunja. Angelivunjika yeye. Kama ndio ilikuwa sauti ya Bwana kwake kumsaidia ile siku, kuliko mwambie tafadhali kukosa yako ibada leo. Ai, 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 ai. Tulibarikiwa, neno la Mungu lilipita kwa nguvu, liligusa maisha ya furaha yenyewe ilikuwa pale ulimanke. Lakini mtu hapo anamwambia ulifanya mzuri. Alafu unataka dimanche prochain ule Mkristo akuje mkanisa. Hata kuja. Juu mara moja ulishamfundisha kwamba kutokuja mkanisa ndio kuonesha Mungu anampenda, asiende injili isimgonge. Injili ni upanga ukatao kuwili. Inagonga wewe unayenisikiliza, inanigonga mimi ninayezungumza. Injili kwa kanisa haiko ya mtu mmoja. Mimi huwa naambia Wakristo wetu kanisani, usikuje mkanisa na mentality ya kusema seme fulani ule. Fulani ule walikuwa wanaangushia bombe. Fulani ule. Hapana, injili ilikuja juu yako. Injili ilikuja juu yako. Wewe mtu na mimi mtu binafsi. Lakini okao haikuconcerne. Achana naye. We kamata vyenye bilikuconcerne. Haleluya. Msamaria mwema ni mtu. Msamaria mwema ni volontaire. Msamaria mwema ni yule ako tayari kumettre en jeu mabien zake pour que awe msaada kwa watu wengine. Msamaria mwema mkubwa ambaye tunayemjua anaitwa Yesu Kristo. Alitoa vyote alikuwa navyo ili aje amtafute mwanadamu, wewe na mimi, na akafanya tout ce qu'il devrait faire. Alitimiza, na leo tunaweza ingia hapa tunasema Baba yetu uliye mbinguni. Hatungeruhusiwa kufanya vile. Yesu Msamaria mwema alitukutana tuko nusu mufu. Hii mwili tu ndio ilikuwa, lakini roho ilikuwa kishakufa.
Paulo anasema wakati tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu, katika maovu yetu, Kristo alikuja akafa kwa ajili yetu. Na tunapopokea Roho wa Mungu, tunapopokea wokovu, ile sehemu yetu iliyokuwa imekufa inakuwa hai tena. Wewe na mimi tuko hai ndani ya Kristo. Wewe na mimi ni vyombo vya Kristo. Tuwe watenda kazi ambao tunakuwa na example ya Msamaria mkubwa ambaye ni Yesu Kristo. Bwana abariki neno lake. Bwana atubariki sote. Amen.